Mwili ulisafirishwa kuelekea mkoani Kilimanjaro na familia ya Chuwa ilikuwa hapa, kwa hiyo na wenyewe walikuwa safarini kuelekea Kilimanjaro kwa ajili ya kuweza kumpumzisha ndugu yetu Anthony Chuwa. Lakini mkewe alikuwa ni mjamzito, na walipokuwa njiani ile juzi maeneo ya Makuyuni kuelekea Arusha, mkewe alijifungua mtoto wa kike, na bahati nzuri mama pamoja na mtoto wanaendelea vizuri, afya zao zinaendelea vizuri. Tumekuwa tukiwasiliana nao kuweza kujua maendeleo ya mtoto pamoja na mama. Kwa hiyo sisi kama chama pia tunaendelea kuwasiliana na familia kuweza kujua hali zinavyoendelea huko.
Majeruhi wetu wawili Tunu Elman pamoja na Van Charles ambao hawa bado wamelazwa kwenye hospitali ya rufaa ya Bugando. Hatukutaka kutoa taarifa nusunusu, lakini tumewafuatilia siku zote hizi hadi kufikia leo asubuhi ninapoongea, kwa mantiki ya kwamba kuna baadhi ya kikosi kazi kilikuwa Bugando. Hali za majeruhi wetu hawa wawili zinaendelea vizuri. Jana nilienda mwenyewe na mkuu wa mkoa, na leo asubuhi tukatuma vikosi tena vikaenda. Sasa hali ya jana na ya leo ni tofauti. Jana ilikuwa wameimprove kwa nafasi yao, lakini leo angalau imeimarika zaidi, wote wanaongea. Nini taarifa za kidaktari? Hapa tungehitaji kuwa na daktari, lakini bahati mbaya wenzetu madaktari wana namba kubwa ya wagonjwa. Tukajaribu kuongea nao vizuri sana. Mkuu wa mkoa amethibitisha hilo, akampa ripoti maalum kwamba wanaendelea vizuri na hakuna haja ya kuwafanyia upasuaji wowote ule, kwamba majeraha yao yatapona kwa mazoezi. Van ana shida kwenye hii spinal cord, uti wa mgongo ulikuwa affected kidogo, kwa hiyo madaktari wamempa maelekezo mazuri ya mazoezi. Na Tunu alikuwa na shida kwenye nyonga, kuna jeraha kidogo lilijitokeza pale, wakasema litafunga lenyewe, haina haja hata ya kufanyiwa upasuaji au kuja kumshona.